Mimi nipo tayari, nimekwisha jiandaa na bibi harusi ndo anamalizia kumremba hapa na nipo namsubiria shehe. Hivyo basi, kama wewe utachelewa kufika, itabidi nioe tu, kwa sababu sina muda wa kumsubiri mtu yeyote. Okay, sawa sawa. Eh. Wow, my beautiful woman. Ah, samanini kidogo. Sisi tupo tayari na kila kitu kiko sawa. Tunamsubiri shehe tu. Nilizungumza na Jitu nikamwambia nitafutie shehe wa kuja kutufungisha ndoa chap chap, hivyo ameniambia anakuja muda si mrefu. Aya, sawa. Ah, jamani, tuvuteni subira kama dakika 5 hivi, shehe atakuwa ameshafika kwa ajili ya kutufungisha ndoa.
Haina shida eh? Ukashakuwa chaguo lako eti huyo ni chaguo lako, chaguo lako huyo ni utaenda wapi mama? Umeshafika ubwabwa leo ndizi.
Ah, jamani, tuendeleeni kuwa na subira kwa sababu nimearifiwa kuwa shehe atafika ndani ya dakika 3 hizi. Ah, Keta,
Ame.
Mbona unaonekana kama hauna furaha? Na unajua leo ni siku yangu nzuri na ya furaha sana, hivyo sitarajii kumwona mtu akiwa hana raha.
Ah, mi niko sawa mbona?
Hapana bana, mimi nakuona hauko sawa.
Huyu ndo alivyo. Akishaona mtu umekaribia wa ubwabu, anajifanya yuko bize na mambo yake. Ni kama hataki vile, kumbe kimoyomoyo anataka.
Msijali, chakula kipo tena cha kutosha, yaani mtakula na mtasaza.
Yaani hapo tu ndo napokupendea baba, una baya. Hata ukitaka kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne, haina shida. Sisi tutakuwa tunahudhuria.
Kisai, fungua mlango. Nimesema fungua mlango Kisai, mimi sitaki kukaa humu.
Kakisai, sio vizuri ujue. Nenda kamfungulie mama.
Mama, wewe si ndio ulochagua njia hiyo? Baki humo humo na uugulie kimoyomoyo. Mama gani wewe usiopenda mwanao afanikiwe bana? Ah.
We Keta, we mbona kama kweli una mawazo au unatamani ungekuwa unaolewa? Ile inawezekana, ila tatizo lako ni moja tu mama. Yaani wewe badala ya kuongozana na wanaume wa maana unakuwa unaongozana na lile jizi jizi lako.
Baba, unaweza kuniacha kidogo tafadhali?
Kukuacha inawezekana, ila ukweli umeshaupata. Unatakiwa uache kuongozana na lile jizi lako. Ukuta sasa hivi ungekuwa umeshaolewa.
Unanionea kwa sababu mimi ni mwanamke Kisai. Angekuwepo babako ungemfanyia hivi?
Wewe ongea, ukimaliza kaa kimya. Nikishamaliza kuoa nitakufungulia bana. Ah.
Karibu.
Afadhali hata shehe umefika muda mwafaka.
Assalamu alaikum jamia.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam. Karibu.
Wewe, sikia, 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 sikia.
Hela yangu iko wapi? Hela yangu iko wapi? So nini nini? Ah ah. Oya, usilete mambo ajabu, usicheze na biashara yangu. Hujanipa pesa yangu, sawa? Nige pesa yangu, usinichanganye. Haya, nige pesa yangu. Ah, oya oya oya, blaza, ujue nakuheshimu sana ujue. Nige hela yangu. Usinichanganye kabisa, nige pesa yangu. Naomba nipe pesa yangu. Oya, nige pesa yangu blaza, mbona unanifanyia hivyo blaza? Unajua mimi nipige ngumi yako, yaani mimi nadai changu afu unataka kunipiga? Nige pesa yangu. Yaani hapo nakwambia sikuachi mpaka unige pesa yangu. Eh, nige pesa yangu. Nakwambia sikuachi, nige pesa yangu blaza, niachie. Nataka pesa yangu. Blaza utanipa unipe? Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu, nige. Nige pesa yangu. Sikuachi. Mimi sikuachi nakwambia nige pesa yangu. Nige pesa yangu. Nige pesa yangu. Yaani umekula chips kuku, yaani ufua unataka pesa yangu. Chips kuku, blaza, unafunga kunipa pesa yangu, nataka hela yangu. Pesa vipi nige pesa yangu? Mimi sikuachi. Wewe blaza, wewe nige pesa yangu, mimi tutaumizana. Nakwambia nige pesa yangu. Nige pesa yangu, nige pesa yangu.
Subiri kwanza, mwache, mwache, mwache.
Nige pesa yangu. Wewe.
Mwacheni.
Nimwache vipi? Wakati kala chips kuku hapa afu hataki kulipa.
Sikiliza, huyu mtu ana matatizo ya akili. Kwa hiyo mkimpiga mtakuwa mnakosea jamani.
Ha, ana matatizo ya akili. Sasa kama ana matatizo ya akili kwa nini hajaenda kula mchanga huko kaja kula chips hapa? Oya nyinyi, msicheze na kazi za watu, sawa?
Kakangu, nielewe, huyu mtu ana matatizo ya akili, mimi namfahamu.
Oh, kama unamfahamu mlipie.
Mimi kwa hapa sina pesa, lakini naomba niweke simu yangu kama bondi.
Sawa, leta.
Kwa nini utuliwe? Kila siku ninaingiza kwenye matatizo. Kwa nini? Samani, naomba nipatie laini zangu.
Karibu sana Sheikh.
Ah, shukran. Sasa mi naona hapa kabla ya yote tuanze kufungua na dua kwanza. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
La ilaha illa anta.
Amin.
Subhanaka inni
Amin.
Amin.
kuntu minadh-dhalimin.
Oh. Bye mami. Shehe ameshafika, ngoja mimi nikafunge ndoa. Tutaonana baadaye. Take care.
Kisai. Kisai.
Amin.
La ilaha illa anta.
Amin.
Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Amin.
La ilaha illa anta.
Amin.
Subhanaka inni
Amin.
Amin.
kuntu minadh-dhalimin.
Amin.
La ilaha illa anta.
Amin.
Alo Cobra, nisikilize kwa umakini. Shehe amekwisha fika, mimi naenda kufunga ndoa. Sasa basi, ninahitaji usogee hapo getini kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama. Na jambo lingine, hakikisha hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuingia. Sihitaji hili jambo lifeli hata kidogo.
Usijali bosi, hakuna adui yoyote atakayeingia kwenye eneo hili.
Ninakuaminia Cobra, hakikisha ulinzi na usalama unakuwa mkubwa, sawa?
Sawa bosi.
Okay.
Subhana kwa inni.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wa sallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wa sallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wa sallim alayhi.
Tajiri tayari umeshatoboa. Umepoa. Hey, karibu baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bwana Kisai Longai wa Aquino, umekubali kumwoa binti Nolanga Ibrahim Balapi kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Alulululu, ndoa tunana tunatamba nayo. Alo.
Binti Nolanga Ibrahim Balapi, umekubali kuolewa kinguvu na Bwana Kisai Chalombaya na ndoa yake ya kiuni? Ndoa ambayo ya kijingajinga na ya kipuuzi imeandaliwa kinguvu na kilazima na huyu Pimbi.
Hivi nimesikia vizuri au ndo masikio yangu yana mateke?
We nani?
I go by his name Sheikh Pablo 45 kitengo hisia za katuni tabasamu la mdoli.
Mtume.
Wepuzi, leo nakuua! Leo nakuua! Nakuua mpuzi wewe!
Mwache.
Sasa wewe mpuzi, leo nakuua.
Mwache bwana.
Huwezi kuja kuniharibia harusi yangu ambaye nimewekeza kila kitu nikakuangalia.
Kaksai. Kaksai.
Nakuua!
Kaksai.
Nakuua mpuzi wewe!
Kaksai, mwache.
Haya jamani, tuko live kama mnavyoona, tuko eneo la tukio. Bwana harusi ndio huyo kachachamaa. Tap tap screen, tap tap screen, share live. Tumeni na gift jamani.
We mpuzi, usinirekodi. Nitakumaliza.
Haya, kama mnavyoona bwana harusi ndio huyo anaendelea kuchanganyikiwa. Si tutatap tutatap tutatap.
Na huku kamera.
Zima hiyo simu nimekwambia.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Baba, hiyo simu si bora ungenipatia mimi.
Kijana, umenikosea sana, umenikosea sana. Sasa basi, nitakuonyesha we mpuuzi. We mpuuzi, nitakuua leo.
Kaksai, mwache.
Sasa leo nakuua na hakuna atakayeweza kwenda kusimama na mimi mahakamani.
Kaksai, mwache basi. Kaksai, mwache.
Nakuua mpuuzi wewe, nakuua, nakuua, nakuua mpuuzi wewe.
Kaksai.
Si umeingia kwenye miziki yangu? Sasa ngoja nikuonyeshe mpuuzi, nakuua, nakuua. Ngoja nikupeleke kuzimu, ndo ujue Doni Kisai ni nani. Doni Kisai sio kuchezewa. Sasa leo nakuua na hakuna ushahidi wowote utakaoniweka hatiani. Nakuua, nakuua mpuzi wewe, nakuua, nakuua, nakuua mimi, nakuua, nakuua, nakuua mpuzi wewe, nakuua, nakuua. Utajuta nakwambia, utajuta kuingia kwenye miziki yangu mpuzi wewe, utajuta.
Kaksai, basi mwache. Kaksai, msamehe. Kaksai, Kaksai, mwache.
Utajuta. Nakuua. Nakuua mpuzi. Utajuta mpuzi. Utajuta. Utajuta. Utajuta nakuua.
Kaksai,
Nakuua. Nakuua.
Kaksai.
Nakuua.
Nora.
Kaka, hata kama umevunja simu yangu isichukue ushahidi, lakini humu ndani mmeweka CCTV camera inachukua kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Kimya mpuzi! Hakuna CCTV kamera humu ndani. Huyu mpuzi namuua mbele yenu, na hakuna atakayeweza kusimama mahakamani na mimi amwe Doni Kisai.
Kamera iko pale.
Ah!
KP iko wapi?
Mi sijui.
Ukisikia ndoa ndoano ndo hii sasa. Wacha tu nijilia ndizi yangu hapa, inaonekana hakuna harusi. Ubwabu hakuna kabisa hapa, ushaingiwa tope. Na susa susa. Mabanana, mabanana, matunana. Ih, binti yangu.
Wekeza. Genda. Wekeza.
Abe.
Mama, hebu fanya basi tuondoke. Maana hapa ubwabwa hakuna tena. Pameshakuwa vita tu kama za Wapalestina na Wanaisraeli. Laga mama, fanya laga.
Cobra.
Tuondoke.
Twende wapi?
Tuondoke kwanza.
Halo? Halo? Nyie, kuna nini humu?
Baba kushanuka na aliyenusa karuka.
Ndiyo, ndo anaondoka hapa na ninavyokuambia na ndoa haijafunga.
Wow, ashukuriwe Mungu. Natamani hata nirudi yani.
Hapana, ukirudi itaonekana nimekupanga alojili. Wewe baki tu huko huko.
Utaendelea kunijuza basi.
Aya, sawa.
Boss, boss, boss. Boss, bibi harusi yuko wapi?
Cobra. Fanya haraka umlete Nora hapa. Kamkamate Nora umlete baraka. Haraka Cobra.
Ndugu wangu, nilishakwambia sikio halijawahi kuzidi kichwa hata siku moja, na haukutaka kunielewa. Sasa umeingia kwenye miziki yangu, nitakuua, nitakuua. Na yule mpuzi mwenzio si amejifanya kukimbia na Nora? Sasa nakuambia hivi, Nora asipopatikana, mdogo wangu, nitakuua kifo kibaya, kifo cha maumivu. Mpuzi wewe! Nani? Mcheka nani?
Sasa sikieni. Tulieni hapa. Mnanisikia? Tulieni hapa.
Cobra, imekuwaje?
Kama unavyoona bosi, yule mbuzi alinifanyia triki nikamkosa yule binti.
Cobra! Sitaki kusikia mambo ya triki hapa. Ninachotaka ni kumuona Nora wangu akija hapa.
Brother, huoni hata aibu kusema Nora ni wako?
Kaa kimya wewe mpuzi. Leo ninakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Mpuzi wewe.
Hakuna shida. Ukiniua mimi na Nora naye atauawa. Alafu unajua nini? Utabakia wewe peke yako katika hii dunia, kwa sababu huna baba, huna kaka, na unaenda kumpoteza na mpenzi, na majina utakayoitwa ni mtoto wa marehemu, kaka wa marehemu na mjane wa marehemu.
Nyamaza kipi?
Nora yangu umepeleka wapi?
Nimempeleka ni moja.
Unasemaje wewe?
Kwani usichokelewa ya nini? Watu wakimaliza kufunga ndoa huwaga wanaendaga wapi? Si anaenda fungate.
Nyamaza! Nakuwa.
Kisai.
Nora, uko wapi?
Sikiliza, nataka tufanye mabadilishano. Unipatie watu wangu, nikupatie mtu wako.
Na uko wapi?
Niambie kama upo tayari kwa mabadilishano, nikutumie location ya mahali ambapo tutakutana.
Okay. Mimi nipo tayari kuachia watu wako, lakini nakuomba usije ukamuumiza huyo binti hata kidogo.
Sitamuumiza endapo kama wewe hautaumiza watu wangu. Otherwise nitamtendea sasa na utakaowatendea hao.
Sawa, nimekuelewa.
Je, upo tayari kwa mabadilishano?
Ndio, niko tayari.
Deal. Na kutumia location ya mahali ambapo tutakutana.
Okay, sawa.
Boss, vipi?
Cobra, nakwenda kumchukua Nora wangu. Sitaki kumuona akiteseka.
Tulia bosi. Ukienda hivyo kwa pupa utakuja kukamatwa kipuzi sana.
Okay. Kwa hiyo tunafanyaje Cobra?
Ni rahisi tu mbona. Tuachie sisi huru kama ulivyoambiwa. Alafu Nora wako au huyo Nora unayemwita wa kwako naye ataachiliwa.
We mpuzi, si nimekuambia unyamaze?
Wabwege! Webwege tu.
Unasemaje wewe? Niache! Niache nifundishe adabu. Niache Cobra, niache nifundishe adabu. Niache Cobra, niache nimuue huyu. Niache.
Bosi tulia. Bosi tulia. Hebu twende huku kwanza. Sikiza bosi, ujue wewe umesha panic na ukiendelea kupanic hautofanya maamuzi ya busara.
Cobra, unajua bila yule Nora mambo hayaendi kabisa na mipango yangu yote itakuwa imefeli Cobra.
Najua bosi, ila haitakiwi twende kama hivyo unavyotaka wewe.
Okay, kwa hiyo tunafanyaje? Yaani kiukweli mimi nimeshachanganyikiwa kabisa hadi muda huu.
Inachotakiwa kwa sasa ni kujua namna gani tutampata Nora na huku tukiendelea kuwashikilia hawa wapuuzi, maana tukiwaachia bado wataendelea kutusumbua.
Cobra, sio kuwashikilia tu, nikishampata Nora hawa ni kuwaua kabisa.
Okay, mimi nina idea boss.
Idea gani?
Huko usiende wewe, acha niende mimi.
Na kuhakikishia nitarudi na Nora. Na huyo binti nitamfyekelea mbali. Kisha hawa nitadili nao baadaye.
Na vipi kuhusu hawa?
Hawa tusende nao. Yule binti mimi hatonishinda. Kama kweli atakuja na Nora hilo eneo, na kuhakikishia kazi itakuwa nyepesi.
Sawa, nenda kamlete Nora hapa. Location ya kumpata ni hii hapa. Tizama.
Vipi? Mbona nimefika eneo la tukio na wewe bado hujafika?
Wewe ushafika? Mimi nipo njiani ndo nakuja.
Okay.
Okay, nisikilize. Kama umefika kweli, naomba nisikie sauti ya Nora.
Okay, sawa. Nadhani umesikia sauti ya Nora sasa.
Yes. Tafadhali nakuomba usimdhuru. Nakuomba usimdhuru Nora.
Usijali. Na kama kweli wewe upo njiani unakuja na kina Pablo, naomba nisikie sauti zao.
Okay.
Tuko njiani tunakuja.
Nadhani umesikia. Nipo njiani nitakuja na watu wangu. Cha msingi ni wewe baki eneo hilo hilo. Mimi nikifika tutafanya mabadilishano ya habari.
Okay.
Wewe mpuuzi, utakufa kifo kibaya sana.
Yaani ile ndoa ya leo ingenoga zaidi kama ningefungisha hivi: Bwana KP wa Aquino, umekubali kumwoa binti Nolanga Ibrahim Barapi kwa mahali mliokubaliana? Hey, basi pale kungeibuka shangwe na vigeregere. Kwanza blaza Nolanga, unajua wewe ndo unaendana naye sana kushinda lile kaka lako. Kwanza libaya, lijeusi, lishamba, halina hata swaga.
Pablo, inatosha, tufungulie tuondoke. Sikia brother, ndoa tunayo na tunatamba nayo, na nikimalizana na Nora nakuja pale ofisini kwa nafasi yangu.
Kwani we ni nani na kwa nini uko hapa?
Mi ni mdada wa makeup. Nilikuwa naenda kumfanyia makeup bi harusi. Nikiwa njiani nilipigiwa simu na huyu mkaka, akanielekeza maeneo haya. Nilipofika hapa akaniteka bila kujua nini chanzo.
Umesema ni mdada wa makeup. Aha, nishapata picha.
Umepata picha kwamba
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est zebuu qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées.
Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux.
Matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolelo, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo hayaendi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire,